Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, hizi ni breaking news ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari muda huu. Sasa nadhani kuna video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wauguzi wa afya wakiwa wanafanya mzao wa kuchomana chanjo ya COVID-19 na imefikia kabisa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Tanzania. Sasa tulikuwa tunasubiri kwamba abla wataongelea issue gani au ataongelea nini au atatoa tamko gani. Leo rasmi katibu mkuu wa Wizara ya Afya Tanzania Profesa Abel Makubi amemsimamisha kazi muuguzi Scholastica Kanje wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha kwa kosa la kufanya mzaa wa chanjo ya korona kwa kuigiza kumchoma sindano Abdalla Kwesega. Makubi pia amelitaka baraza la uuguzi na ukunga kumchukulia hatua stahiki. Ofisi ya Rais TAMISEMI jana ilisema imesikitishwa na kitendo cha watumishi wawili, Mwalimu Omari Kwasega na mkuu wa idara ya elimu ya msingi wa halmashauri ya jiji la Arusha na Scholastica Kanje, afisa muuguzi msaidizi hospitali ya mkoa wa Arusha, kufanya igizo kwenye zoezi la chanjo ya COVID-19 kinyume cha utaratibu na kanuni za utoaji wa chanjo, hivyo kuleta sintofahamu kwa wananchi kuhusu zoezi la chanjo linaloendelea nchini kote. Kufuatia hali hiyo, waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alimwagiza katibu mkuu OR TAMISEMI kumsimamisha kazi Mwalimu Omari Kwesega, huku akiagiza pia Scholastica apelekwe kwenye baraza la wauguzi na wakunga kwa hatua zaidi. Yes, sasa hizi ni breaking news ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari muda huu kutokea hapa hapa Dar20 TV, na sisi tukaamua tukuzisogezee hii taarifa karibu na kiganja chako au smartphone yako, pia hata kompyuta yako. Nachokusihi tu kama subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Dar20 TV ili upate habari hapo kwa papo pindi tu zinapotoka. Mimi naitwa presenter Bdazzo. Follow me on Facebook na Twitter kwa jina moja tu ni Bdazzo_TZ, ili tuende sambamba kabisa na burudani, taarifa, kupeana matukio mbalimbali kama haya pindi tu yanapotoka katika meza yetu ya habari. Mimi naitwa presenter Bdazzo. Thank you sana kwa time yako. Tukutane tena baadaye kwa vipindi bora kabisa vyenye weledi wa hali ya juu. Thank you sana. Bye bye.